Yanga mpira sisi tumefungwa na refa Kayoko. Kila siku tunalalamika. Refa Kayoko, Alagija, huyu Elsasi wanaibeba sana Yanga. Na umeona mpira mwenyewe pale. Na nafikiri nilikuwa kuandikia message kwa makosa. Katunyima penalty mbili za wazi. Katukataa. Penalty hapo kaamua tumefunga goli la wazi. Goli free kick. Inapigwa free kick. Offside imetoka wapi? Watu wote ndani ya goli. Kalikataa goli. Hata mnasema anakwenda anatengeneza faulu ya goli. Anatengeneza faulu ya goli dakika 85 anatengeneza faulu ya goli.
Na anamtengenezea Clatous Chota Chama.
Anaitengeneza faulu ya goli.
Imekuuma mzee Malinyi.
Imetuuma sana. Sisi tunalia na Kayoko. Lakini tunasema hivi, tutachoka. Tumefika mwisho sasa. Sasa tumefika mwisho. TFF, bodi ya ligi kutuendelea mipango yao ya kuendelea huyu hawa marefari watatu wanapewa na Yanga ili tufungwe. Sasa tumechoka. Tumechoka. Ipo siku tutadai haki yetu hao. Tutadai haki yetu kama tulivyodai. Goli limekataliwa, halina ubichi. Ya nini goli? Penalty hataki. Sasa huu mpira. Huo mpira. Huo mpira.
Na wewe mzee Malinyi na kuuma nyumbani utaendaje?
Mimi nakwenda nyumbani sio swali, mimi mtu mpira.
Na mtaani ulitamba sana.
Mimi mtu mpira. Anasema hivi, mimi mtu mpira. Mpira una matokeo matatu. Mwamuzi amelazimisha matokeo. Yeye kama mwamuzi tunakubali matokeo. Lakini tunasema hivi, hii kitu serikali, bodi ya ligi na TFF waangalie. Ipo siku tutachoka.
Mechi ya 4 mfululizo mnafungwa.
Nasema hivi tutachoka. Inasema hivi sasa imefika mwisho. Hii ya nne mwisho.
Na juzi ulitamba mtashinda goli 6.
Nasema hivi, Kayoko anatutakia sisi anatutakia matatizo. Kayoko goli ushindi wa leo kaulazimisha Kayoko. Goli la wazi katunyima, la wazi kabisa lina ubishi. Kila mtu ameona pale. Goli la ubishi. Imepigwa mpira kama kwenye kibele cha kona. Goli linaingia, anatunyima. Wachezaji wote wa Yanga ndani ya goli. Lile kasoro gani lile goli?
Mzee Malinyi, Abdulrazak Hamza ameshindwa kumaliza dakika 90, ametoka tena uwanjani akichechemea.
Wako Abdul Hamza majeraha yale aliyopata siku ya ile Tripoli nafikiri bado hajapona. Siwezi kulaumu, nafikiri hajapona. Naona amecheza kama vile pengine amelazimisha kucheza, lakini bado ni majeruhi. Lakini tulicheza vizuri, tulibeba mpira vizuri, tulikuwa Yanga tunawafunga mapema tu. Lakini mwamuzi akakataa goli letu la wazi, halina ubishi. Penalti mbili katunyima. Penalti mbili katunyima. Goli katunyima. Anakwenda kutengeneza goli la Yanga. Umemwona nani?
Chamou Karaboue baada ya kutoka Abdulrazak Hamza kaingia yeye.
Nimemwona mcheza, ni mchezaji mzuri kama nilivyokuambia. Mchezaji mzuri. Kibonge wa beki.
Nikushukuru sana Mzee Malinyi.
Asante sana. Huyu unasikia bwana brother mwenyewe pale.
Kafunga goli la
Na nafikiri nilikuwa kuandikia message kwa makosa. Katunyima penalti mbili za wazi. Katukataa. Penalti hapo kaamua tumefunga goli la wazi. Goli free kick. Inapigwa free kick. Offside imetoka wapi? Watu wote ndani ya goli. Kalikataa goli. Hata mnasema anakwenda anatengeneza faulu ya goli. Anatengeneza faulu ya goli dakika 85 anatengeneza faulu ya goli.
Na anamtengenezea Clatous Chota Chama.
Anaitengeneza faulu ya goli.
Imekuuma mzee Malinyi.
Imetuuma sana. Sisi tunalia na Kayoko. Lakini tunasema hivi, tutachoka. Tumefika mwisho sasa. Sasa tumefika mwisho. TFF, bodi ya ligi kutuendelea mipango yao ya kuendelea huyu hawa marefari watatu wanapewa na Yanga ili tufungwe. Sasa tumechoka. Tumechoka. Ipo siku tutadai haki yetu hao. Tutadai haki yetu kama tulivyodai. Goli limekataliwa, halina ubishi. Ya nini goli? Penalty hataki. Sasa huu mpira. Huo mpira. Huo mpira.
Na wewe mzee Malinyi na kuuma nyumbani utaendaje?
Mimi nakwenda nyumbani sio swali, mimi mtu mpira.
Na mtaani ulitamba sana.
Mimi mtu mpira. Anasema hivi, mimi mtu mpira. Mpira una matokeo matatu. Mwamuzi amelazimisha matokeo. Yeye kama mwamuzi tunakubali matokeo. Lakini tunasema hivi, hii kitu serikali, bodi ya ligi na TFF waangalie. Ipo siku tutachoka.
Mechi ya 4 mfululizo mnafungwa.
Nasema hivi tutachoka. Inasema hivi sasa imefika mwisho. Hii ya nne mwisho.
Na juzi ulitamba mtashinda goli 6.
Nasema hivi, Kayoko anatutakia sisi anatutakia matatizo. Kayoko goli ushindi wa leo kaulazimisha Kayoko. Goli la wazi katunyima, la wazi kabisa lina ubishi. Kila mtu ameona pale. Goli la ubishi. Imepigwa mpira kama kwenye kibele cha kona. Goli linaingia, anatunyima. Wachezaji wote wa Yanga ndani ya goli. Lile kasoro gani lile goli?
Mzee Malinyi, Abdulrazak Hamza ameshindwa kumaliza dakika 90, ametoka tena uwanjani akichechemea.
Wako Abdul Hamza majeraha yale aliyopata siku ya ile Tripoli nafikiri bado hajapona. Siwezi kulaumu, nafikiri hajapona. Naona amecheza kama vile pengine amelazimisha kucheza, lakini bado ni majeruhi. Lakini tulicheza vizuri, tulibeba mpira vizuri, tulikuwa Yanga tunawafunga mapema tu. Lakini mwamuzi akakataa goli letu la wazi, halina ubishi. Penalti mbili katunyima. Penalti mbili katunyima. Goli katunyima. Anakwenda kutengeneza goli la Yanga. Umemwona nani?
Chamou Karaboue baada ya kutoka Abdulrazak Hamza kaingia yeye.
Nimemwona mcheza, ni mchezaji mzuri kama nilivyokuambia. Mchezaji mzuri.
Beki.
Nikushukuru sana mzee Mario.
Asante sana.
Eh.
Huyu goli la
Huyu unasikia bwana brother.